Shikamoo baba.
Marahaba, ujambo?
Sijambo, unaendeleaje?
Ah, Mungu tu anasaidia hapa mwanangu, na mambo tu yanakwenda, sijui huko.
Ah, kule namshukuru Mungu baba, lakini
Haya, ndo hivyo. Sokoni unaelekea ama ndo unarudi wewe?
Hapa sokoni ndo naenda baba, na hapa nimepita ili nije nikuachie 10,000 hiki usaidie kununua hata sukari.
Ah. Asante sana mwanangu, nashukuru sana kwa kunijali na kunikumbuka babako.
Ndio. Haya baba.
Lakini sasa mbona mimi sikuelewi elewi? Inaonekana ndani ya mtima wako kuna kajambo, lakini hako kajambo mwanangu unakaficha kupitia sura yako. Sasa hapo mwanangu mimi sijaelewa, kwani kuna tatizo lolote linalokusumbua wewe?
Mimi mbona sina tatizo lolote baba, niko sawa tu. Mimi niko sawa tu.
Sama
Be baba.
mwanangu, mimi nakujua wewe vele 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 wele, yaani wewe na mama yako yaani kama mapacha, kuanzia mwili, kuanzia rangi hiyo na tabia. Mama yako humu ndani tulikuwa hata tukishikana ngumi hivi humkuti kanuna, hata kama umemkorofisha umekakarawira karoho kake, mama yako kuzungumza alikuwa azungumzage yule. Sasa mimi nakujua, nimekuzaa mwenyewe mimi, nimekulea toka ukiwa mdogo hivi mwanangu. Sisi wahenga tunasema hivi, mficha maradhi yule kifo ndo kinamuumbua. Sasa wewe una kitu ila hutaki kusema. Sasa kama hutaki kusema, mama, shika hela yako.
Sasa baba, unanirudishiaje hela wakati mimi nimekuletea wewe? Eh? Hiyo hela mimi nimekuletea wewe.
Sasa hutaki kusema.
Baba, mimi kweli kuna kitu kinanisumbua. Tena kinaniumiza kichwa sana. Sana na kinaninyima hadi usingizi. Kuhusu mume wangu baba, mimi simuelewi. Jana amerudi na hela nyingi. Kila nikimuuliza hizo hela unazitoa wapi, hataki kuniambia ukweli. Na kutokana na kazi anayoifanya mume wangu sio kuniletea nyumbani hela kama zile. Na kila ninapojaribu kumuuliza mume wangu hizi hela unazitoa wapi, hataki kuniambia. Sasa mimi nakuwa na mashaka na wasiwasi ndani ya moyo wangu. Hata tukuta matatizo kweli baba. Mume wangu kazi anayoifanya mimi wa kuniletea sijui 300,000 sijui laki ngapi kweli baba? Tena ile ni zaidi ya 300,000.
Peleke safini hivi. Sasa umeona sasa. Hapo umekuwa kama nyoka. Umetema sumu. Ya kumzuru itamzuru, ya kumsaidia itamsaidia. Sasa nikwambie kitu kimoja binti yangu. Sisi wanaume tuna kazi nyingi. Na mwanaume unapomwelekeza jambo, ukirudia mara tatu tatu, hata yeye utamkwaza. Kama kuna kakazi amekapata na amekwambia anakafanya, basi mwanangu rizika. Sisi wanaume tuna tabia tofauti tofauti, kama viuno vya suruali, iki 32, iki 41, iki 30, iki 20 na. Wewe nenda sokoni mwanangu, sawa? Kama mume wako atakueleza tu siku moja, wewe wala usiwe na wasiwasi na hili. Umesikia mwanangu? Wewe nenda sokoni na uwe na amani, rizika na majibu anayokupatia mumeo.
Sasa baba, kwani mimi sistahili kujua kitu anachokifanya mume wangu?
Sasa mwanangu, sawa, beba kikapu chako. Kama unaenda sokoni, nenda sokoni, kahemee vitu, kampikie mumeo. Naomba heshima iendelee vile vile, na pia usigombane naye. Haya, beba kikapu chako.
Sawa baba.
Haya, nenda. Asante kwa haka kahela bwana.
Haya baba.
Haya.
Sasa mbona kama nawe sikuelewi?
Sio kama unielewi bwana.
Ah. Nakuona mwenyewe hapo.
Kusumbua vitu vya asubuhi vile visupusupu na vyakula vitamu vile vya asubuhi. Unatamani visiishi hapo. Jata. Yaani kuna kitu ambacho nilikuwa nakifikiria hapa. Unajua sasa hivi ni mwendo wa kupendeza tu. Yaani namaanisha mwendo wa kuvaa. Ile pesa ambayo nimeipata asubuhi, Mwenyezi Mungu akiniamsha salama kesho, nataka niende shopping moja matata sana. Nikanunue nguo kali. Nimefikiria sasa hivi niwe ni mtu wa kupendeza. Yaani inamaanisha kwamba ni mtu wa kuvaa. Niwe na muonekano safi. Pesa ninazo. Eh? Naachana ni kuvaa sasa.
Kweli sio kila kicheko ni cha furaha. Kuna vicheko vingine vya huzuni. Kwa hiyo kaka yangu, wewe unataka kuniambia kwamba yani matatizo yote tuliyopitia mwanzo umeyasahau. Unajisaulisha kabisa kwamba mama yako hana mazingira mazuri. Kila siku na kilimo. Haujawaza hata kumsaidia. Eh? Hauna hata tamaa na wewe kupata sehemu yako. Namaanisha ukanunua uwanja ukajenga au ukanunua nyumba iliyo tayari. Na unawaza kupendeza, ununue nguo uvae ung'ae ili watoto wa kike waanze kukuelewa, si ndio?
Yeah.
Nakusikitikia sana kwa sababu sisi tuna mazingira magumu. Sawa, mimi hiyo kazi nimeikataa. Ninyi mnanufaika nayo. Lakini mbona una nafasi kubwa tu ya mimi kunipa msingi na nikawa nafanya biashara na faida ikapatikana, tukaangalia na maisha ya mbele.
Jata, unajua hii dunia tunadhaliwa siku moja, kuishi ni kudra za Mwenyezi Mungu, alafu tunakufa siku hiyo siku moja. Kwa hiyo acha nitanue sasa hivi nipo hai bwana, eh? Kazi ninaye mjini na pesa zipo, eh? Kwa hiyo niseme kwamba niangalie maisha baadaye. Kwa hiyo mwanangu nataka kuniambia kwamba unataka kunikataa, si ndio?
Hapana, si kwamba nakukataa, ila naona kabisa kwamba rafiki yangu uko unakokwenda siko, yani unapotea kiujumla yani.
Sawa, kama wanikataa endelea kunikataa.
Mayunga. Kazi. Mayunga na Kazi.
Kuna sauti.
Nasikia.
Kwa nini mnakuwa magoigoi? Pindi unapoingia katika nyumba hii ni mara moja unaanza majukumu yako. Japokuwa kulala ni kazi, lakini hujaletwa humu ndani kulala. Unapoamka mara moja unaanza kazi. Hatutaki maguigui. Ulihitaji kazi na ukapewa kazi. Sasa iweje unaona kazi kufanya kazi? Ukipenda pesa basi penda na kazi. Naomba heshima ifuate mkondo wake na kazi ianze mara moja pindi unapoamka ama unapofika humu ndani. Vinginevyo sheria kali dhidi yako. Labda niwakumbushe tu, mpango huu ni wa siri, na atakayeweza kutoa siri hii basi tutabiri naye. Nafikiri nitakuwa nimeeleweka. Naomba mara moja kwenda kwenye majukumu.
Habari yako?
Salama.
Mumeo yuko wapi?
Ndani.
Naomba unitie. Sikia. Na akikuuliza nani anamuita, mwambie siri.